Kuhubiri, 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 kuhutubia, kuhubiri ambako nyuma yake iko utumishi ni nini? Ngoja leo niwape definition, inawezekana hamjawahi kuipata. Kumtumikia Mungu maana yake ni hivi. Kumtumikia Mungu maana yake ile kazi ambayo Mungu alipaswa aje aifanye, unatakiwa kuifanya wewe. Au kwa lugha nyingine, utumishi ni kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu angetakiwa ashuke aje afanye hicho kitu. Kama ni kusema angetakiwa yeye mwenyewe ashuke akiseme hicho na watu wakisikie. Kuhubiri, hiyo ni njia nyingine ya kuachilia nguvu ya Mungu. Kuhubiri, na mahubiri yako nyuma yake yanakuwa yanasindikizwa na nguvu ya Mungu. Nikasema njia nyingine ya kuachilia nguvu za Mungu, nisema kuhubiri, kuna kutamka maneno ambayo unaweza kuyatamka kwa kuongea au kwa kuimba. Kasema kuna kupitia karama za Roho Mtakatifu. Lakini pia nilisema nimalizie kipengele cha kuachilia nguvu za Mungu kupitia sifa na kuabudu na kupiga mziki. Nikasema njia nyingine ya kuachilia nguvu za Mungu, nisema kuhubiri, kuna kutamka maneno ambayo unaweza kuyatamka kwa kuongea au kwa kuimba. Kasema kuna kupitia karama za Roho Mtakatifu. Lakini pia nilisema nimalizie kipengele cha kuachilia nguvu za Mungu kupitia sifa na kuabudu na kupiga mziki. Sema amina. Sema amina. Sema amina tena. Tunataka ukisimama hapa tusikie hewa ya mbingu imeshuka mahali hapa. Mambo ya kutusisimua tu na kutuburudisha, kutuonyesha staili mbalimbali, sijui na vitu kama hivyo. Huo sio mpango wa Mungu. Huo sio utumishi. Hivyo vitu vinataka kwenda kufanyikia huko kwingine wanakohitaji burudani. Maana siku hizi njia mojawapo ya kupunguza stress ni kwenda kwenye vichekesho. Watu wameandaa kichekesho comedy, stand up comedy, sijui na nini na nini. Nenda huko. Lakini hivyo vitu msivilete hapa. Hapa inaitwa nyumba ya ibada, nyumba ya sala. Yesu akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Chochote kinachofanyika kinatakiwa kiwasukume watu kwenda kufanya sala, kiwasukumie watu kuanza kumtafuta Mungu na kulitia jina la Bwana, na sio kutuchekesha na kutupa burudani. Kusifu au kuimba na kuabudu kunakoachilia nguvu za Mungu, kwa sababu hii ni njia mojawapo ya kuachilia nguvu za Mungu. Wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema yetu, ninachosubiri wewe useme, uonge na moyo wangu. Wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema yetu, ninachosubiri wewe Useme, useme na moyo wangu hemani utuonge, tuzungumze. Huyu ni mwimbaji anaongea na Mungu. Anamwambia umesema nijenge hema. Sasa anamwambia tayari hema nimeshajenga na wingu lako limeshatanda. Ninachosubiri wewe uongee na moyo wangu. Wangapi wana maombi ya namna hiyo? Ndio watu wako bize, wasipopata nafasi ya kuimba wanazira. Ngoja niwaulize swali. Una nini cha kutupa ukisimama hapa? What do you have? Petro akamwambia yule kiwete, kile nilicho nacho ndicho nitakupatia.
Amina.
Such as I have, nilicho nacho ndicho nitakupatia. Na alichokuwa nacho akamwambia, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hakuna kuombaomba na kukaa hapa. Nyanyuka, utembee kwa miguu yako, ukafanye kazi, utafute hela kwa miguu yako wewe mwenyewe. Alipoona haelewi elewi, akamshika mkono, akanyanyuka na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Asante Mungu kwa huyo kiwete. Akaingia kanisani, akaanza kurukaruka na kumsifu Mungu. Wengine wakitendewa muujiza, anatoroka na kutoroka kanisani. Watumishi wote, iwe ni wachungaji, iwe ni wanani, unapotaka kuja hapa kusimama, una nini cha kutupa? What do you have? Nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho. Mungu Yesu katika Yeremia anasema hivi, ni nani aliyepanda barazani pangu nipate kumsikizisha neno ambalo akienda kuwaambia watu wangu waziache njia zao? Ni nani aliyepanda barazani pa Mungu? Kabla hujapanda hapa madhabahuni, ulitokea wapi? Umetokea wapi? Umetokea wapi? Leo watu tunagombania kuhubiri madhabahuni. Una nini? Nataka enzi za kina Andrea Shimba tuzirejeshe.
Amen.
Enzi za wazee wetu tuzirejeshe. Ndani ya nyumba ya Mungu iwe ni mahali ambapo panaheshimika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo, anatembea. Ukileta mchezo anapita na wewe. Tumechoka na ibada za mazoea. Tunakuja halafu tunarudi tulivyokuja. Tumekuja wakavu, tunarudi wakavu. Tunataka mahali hapa pawe ni chanzo cha bubujiko, pawe ni kisima. Watu wakija mahali hapa wachote. Akija mtu amechoka, atoke ana nguvu. Akija amekata tamaa, atoke ametiwa nguvu, atoke ameinuka. Mtu amechoka kufanya huduma, akiingia mahali hapa anakutana na neno kutoka barazani. Una nini wewe cha Bwana amekupa kitu gani? Leo tuna wanamuziki, tuna waimbaji. Jumamosi wakitoka kwenye mazoezi, Jumamosi usiku anakaribia kukesha kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, kwenye nini, anapitia vitu vichafu vichafu tu. Alafu asubuhi Jumapili anawahi anakuja kukaa kwenye kinanda, anashika gitaa, anakaa kwenye drums, yani kila mmoja kwa nafasi yake anakaa, alafu ndio huyo anasimama kuja kutuhubiria. Hayo ndio mambo yanayoendelea. Tena mhubiri mwingine unakuta Biblia yake mpaka ina vumbi.
Kwenye magrupu ya WhatsApp ndo anajiandaa kuja kuhubiri namna hiyo. Assignment ambayo Mungu amenipa ndiyo hii. Najua ina matokeo yake na ni magumu, lakini niko tayari to face anything. Lakini hayo mambo ndiyo yanasababisha kanisa liendelee kupoteza nguvu. Kwa hiyo wanasimama watumishi hapa, badala ya kuachilia nguvu za Mungu wanaachilia roho zingine tu. Kanisani hatuhitaji kukemea pepo la usingizi. Huko hiyo ni dalili ya kuishiwa. Tunakemea pepo la usingizi. Roho Mtakatifu akiwepo, nani atasinzia? Uwepo wake ukiwepo live, nani atasinzia? Ndio maana ibada za kanisa la kwanza, mnakumbuka habari ya Anania na Safira? Anania alipokufa yalipita masaa 3. Sura ya 16, Daudi alipiga mziki uliokuwa unaachilia nguvu za Mungu. Is this true or not? Hii ni kweli ama vipi? Picha aliyoiona na anachokiona kwenye uhalisia ni tofauti. Yuko hapa. Yuko hapa huyo mtu. Na anasema kwa sababu ya hiyo hamu na tamani niliyo nayo, mstari wa 3, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Aliye na hamu kwa ajili ya Bwana, macho yake yamejaa machozi. Wakristo wa leo hawana machozi, hawana machozi kwa sababu wamejenga nyumba, kwa sababu wana suti zake za kutosha. Hamna machozi kwa ajili ya Bwana, machozi yamekauka, wanalia tu wakifiwa. Hakuna anayelia kumtaka Bwana na nguvu zake, hamna anayelia. Ndio maana tumebaki wa kawaida. Wazee wetu walikuwa wazee wa machozi, walikuwa watu wa machozi. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kuja. Sikiliza maneno haya. Sema hivi, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani. Yeremia 6:16. Uvuli wake Mwenyezi. Mara ngapi waga unakaa mahali pasiri pake aliye juu? Ni mara ngapi waga unaenda mahali pasiri pake aliye juu, ukakaa pale kwa muda wa kutosha mpaka akasema na wewe? Sura ya 10 ya Samueli wa kwanza mstari wa 5 na wa 6. Na baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye Kwa vinubi na vinanda, kwa vyombo vya muziki kuna uwezekano Mungu ameweka possibility hiyo ya mtu kupiga chombo cha muziki na kikaachilia prophetic word, kikaachilia neno la kinabii. Kwa hiyo mstari wa 5 unapomalizia anasema hivi, nao watakuwa wakitabiri, si wanasema Bwana anasema, watakuwa wanapiga zile filimbi na zeze na nini na nini, lakini wewe ukisikia zile zeze unasikia neno la kinabii, na utakaposikia neno la kinabii, mstari wa 6, matokeo yake na wewe roho ya Bwana, maanake kuna nguvu itaachiliwa ya Bwana kutoka kwenye vinubi hivyo na filimbi hizo, itakukamata na wewe, na wewe utaanza kutabiri. Inawezekana kuachilia nguvu za Mungu kupitia sauti yako, kupitia chombo cha muziki, kupitia huduma ya uimbaji. Inawezekana. Unifinyange, finyange, unifinyange, nifinyange, unifinyange, finya, unifinyange, nifinya. Wakinitazama, wakinitazama wakuonewe. Naomba tu uwe una flow na mimi. Ukitaka kuenjoy ibada hii, uwe una flow tu na mimi. Wakinitazama, wakini uni finyanga sauti yangu, finyanga sauti yangu Bwana, finyanga mikono yangu. Wapigaji wa mziki, pata muda, ombea mikono yako. Ikiwezekana unasema leo ninafunga. Unakaa kwenye maombi, unaombea vidole vyako ili nitakapoenda kupiga ibada isibaki kawaida. Get that time, set time, pata huo muda. Maana nataka niwaambie kwa nini Daudi aliweza kufanya hivi. Kwa nini Daudi alikuwa anapiga kinubi na mapepo yanaanza kutoka? Siri ya Daudi, unifinya, ifinya, unifinya, Furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kuja. Sikiliza maneno haya. Bwana anasema hivi. Bwana asema hivi. Simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Yeremia 6:16. Sana mambo wanayotuambia wazee tunawapuuza, tunawadharau, lakini Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, simameni njia panda, mkaulize mapito ya zamani. Walitembeaje wazee wa zamani? Kina Andrea Shimba, akina Kapiga, akina Kulola, walitembeaje miaka hiyo? Halafu na nyinyi mkaende kwenye hiyo njia. Kama mnataka raha nafsini mwenu, kaulizeni hayo mapito ya zamani. Msipofanya hivyo, shetani atawavuruga. Yesu Kristo. Inawezekana kuachilia nguvu za Mungu kupitia kusifu na kuabudu, lakini siri ya walioweza kufanya hivyo ndio hiyo nimewasomea. Uimbaji, nimewaambia, sio burudani wa kanisani, sio burudani. Uimbaji wa kanisani unahusisha kupambana na ngome za giza na kuzisambaratisha na kupambana na majeshi ya pepo wabaya ambayo yamewafunga watu. Watu wakija kanisani, mwingine amefungwa na mapepo, mwingine kafungwa na magonjwa. Mungu anachotarajia wewe utakaposimama kuhudumu, anataka akutumie hivyo vifungo viachie kupitia huduma yako. Lakini niwaambie watu bila kuwaficha, kwa utitiri na wingi wa mastepu yenu hayo mlioyaendekeza, it will never come to pass, haiwezi ikatokea. Ndio maana nimwambia, nendeni mkakae, mtafakari upya jinsi mtakavyoendelea na huduma hii, kama mmeamua kumtumikia Mungu. Yoshua akamwambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni Baali na ieleweke. Mtakatifu. Uimbaji unahusisha kubomoa hizo ngome. Huwezi ukazibomoa kama nguvu ya kuzibomoa haipo. If you did not sit in the sacred place, kama hujakaa mahali pasiri pake yeye aliye juu, huwezi ukazibomoa hizo ngome. Zenyewe ndio zitakubomoa. Ndio maana umeshindwa kuacha uzinzi wewe, shindwa kuacha uongo, shindwa kuacha vurugu. Ni msababisha fujo kila, ni msababisha vurugu tu wewe. Bwana hajakubadilisha kwa sababu hujawahi kukutana naye ili akubadilishe. Huwezi. Mungu anatumia uimbaji wa kanisani kama silaha ya vita. Ili nitakuja kulieleza zaidi nitakapokuwa naeleza nguvu iliyoko katika uimbaji. Uimbaji wa kanisani unahusisha